Watoto wako wana Ebeneza, tunakiri ya kwamba wewe ni peke yako Bwana, uko peke yako Mungu mtoshelevu, uko peke yako Mungu muumbaji, uko peke yako Bwana wa mabwana, uko peke yako Jehova, hakuna kama wewe Bwana, hakuna peke yako, uko peke yako Mfalme amani, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kupewa sifa, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mfalme Bwana. Na sababu mioyo yetu inakuadhimisha, mioyo yetu Bwana inakutukuza, mioyo yetu Bwana inakubariki. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna zaidi yako. E Bwana majeshi, tunakutukuza, tunakubariki Bwana. So Mungu yuko mmoja tu, yuko mmoja, nani niko ambaye niko pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini? Oh Yesu, nisaidie mtumishi wako, nisaidie Bwana wa mabwana, nisaidie Mungu mwenye uweza, nisaidie Mungu wa rehema. Siku hiyo itakapofika, niwe na la kusema juu ya Ebeneza, niwe na la kusema juu ya kanisa lako, niwe na la kusema juu ya ndoa yangu, niwe na la kusema juu ya taifa langu, niwe na la kusema katikati ya jamii inayonizunguka, niwe na neno litakalonifanya nihesabiwe haki mbele zako. Yesu nisaidie, saidia kanisa lako la Ebeneza, saidia watoto wako hawa e Bwana, saidia familia zao, saidia Bwana Yesu, wape kiu na shauku ya kufanya mapenzi yako, sio mpaka kuhimizwa, wasikie kutoka ndani, wasikie Bwana kutoka ndani ya mioyo yao, wasikie Bwana, wape mzigo kwa ajili ya kazi yako. Yesu, tusaidie Bwana, saidia kanisa lako Yesu, saidia kanisa lako Yesu, saidia kanisa lako Yesu, saidia watoto wako e Bwana, saidia watoto wako Yesu, saidia Mungu wa majeshi, Yesu wa huruma, tuhurumie e Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli, tuhurumie Mungu wa rehema, tuhurumie Mungu, tusamehe e Bwana wa majeshi, maana wakati mwingine tuna majina ya kuwa hai lakini tumekufa e Bwana. Yesu tusamehe. Mioyo ya kukucha wewe, wape mioyo ya kutamani kukujua, wape mioyo ya kutamani kukua, wasiwe ni watoto wa Bwana, akili zetu zikomae. Saidia Bwana ukiroho wetu ukue. Saidia Bwana maongezeko ya kiroho. Yesu, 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 peke yako unaweza kutuponya. Peke yako Bwana, peke yako, peke yako unaweza kutusaidia. Peke yako Yesu, peke yako Bwana wa majeshi, peke yako, peke yako Yesu. Natamani kanisa tupige magoti mbele za Bwana. Natamani kanisa twende mbele za Mungu. Kila mmoja mwambie Bwana Yesu, nahitaji unikuze, maana katika roho tunaumwa utapia mlo, katika roho tumedhoofika, katika roho tunaumwa kwa shako. Ni watu ambao hatusomi neno. Mbingu zinahuzunika kwa ajili yetu, mbingu zinahuzunika kwa ajili yetu. Hatutamani kuongezeka kiroho, mara zote tunatamani Mungu atuongeze kimwili, abariki tu maisha yetu, lakini katika roho tu wadhaifu sana. Bwana Yesu, tuhurumie. Yesu, Yesu wa huruma, Yesu wa rehema, saidia watoto wako Bwana, saidia kanisa lako. Oh Yesu, tumekuwa bize na mambo ya duniani ya Bwana ambayo hayatuongezei lolote katika roho. Tunashambuliwa katika roho kwa sababu hatuna nguvu za rohoni. Tunashambuliwa katika roho kwa sababu rohoni ni wadhaifu. Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, tunakuja tukijisikia unapoachilia wito wa kuja kwenye ibada. Bwana Yesu, ziko ibada ambazo sisi tumejipangia kuhudhuria, wala sio zile ibada zilizowekwa na kanisa. Bwana Yesu, ziko biashara, zipo kazi ambazo zimetuweka bize. E Bwana, na wewe Mungu wa rehema, kwa huruma zako Bwana unazitazama kazi zetu zinazotutenga mbali na uso wako, zinazotutenga mbali na mapenzi yako. E Bwana wa majeshi, tusamehe Baba, tusamehe Jehova. Yesu, tusaidie, turudi kwenye mapenzi yako, turudi kwenye neno Bwana, tusikie unasema nini, unazungumza nini Bwana na maisha yetu. Kanisa lako Baba tumelitelekeza, tumekuwa kama watoto ambao kwetu hakuna chakula, tunaenda kula kwa majirani. E Bwana wa majeshi, tusamehe, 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 tusamehe Bwana wako, kondoo wako, kondoo wako, kondoo wako, kondoo wako. E Bwana majeshi, nani, nani, nani Yesu, nani Yesu asimame Bwana mahali palipobomoka ili aweze kupajenga? Nani Bwana? Wewe ukitafuta, e Bwana majeshi, anayesimama mahali palipobomoka, Bwana mtakatifu, haumuoni, kwa sababu wote tuko bize, tunafanya kazi, tunatafuta pesa. E Bwana majeshi, wakati huo kondoo zako wanalaliwa, kondoo wako wanapoteza mwelekeo. Bwana Yesu, Ulipanga kuzungumza na maisha yangu, ulipanga kunikumbusha kwa habari ya majukumu ambayo Baba ulinipa. Ee Yesu, ninakushukuru. Nitasimama tena e Bwana, nitarudi kwenye nafasi e Bwana. Ninakutukuza Baba yangu, ninakushukuru Yesu wangu. Asante Yesu, asante Mungu wangu na Baba yangu. Ni kweli Baba unanipenda, maana ungekuwa unipende usingenikumbusha, ungeniacha nikapotea, lakini Baba kwa upendo wako umetukumbusha tena, lakini Baba kwa neema yako umetukumbusha tena. Wewe ni niko ambaye niko Baba, tunakushukuru watoto wako, tunakushukuru wajoli wako, tunakutukuza Baba wajoli kulitetea kanisa lako. Niko tayari kulitetea kanisa lako mazingira yoyote, majira yoyote, nyakati zozote. Bwana, mtu yoyote anayekuja kwa lengo la kunitoa kwenye kanisa lako, huyo mtu ninamkataa, ninamkataa. Awe ni mpendwa mwenzangu, awe ni rafiki yangu, awe ni jamaa yangu, awe ni ndugu yangu, yawe ni mapepo, yawe ni majini, iwe ni kuzimu, ninakataa katika jina la Yesu. Wanazareti aliye hai, ninakataa kwa jina la Yesu, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kama kuna sumu iliingizwa ndani yangu, Bwana, niondolee hiyo sumu. Mwambie Yesu akuondolee kila sumu ambayo imepandwa ndani yako. Yamkini hiyo sumu ndio inanyonya nguvu ya ibada, hiyo sumu ndio inanyonya ukiroho wako, hiyo sumu ndio inanyemelea kukutoa kwenye kanisa. Baba, niondolee kila sumu, sumu yoyote Baba, iwe ni sumu ya maneno, iwe ni sumu ya maneno ambayo Baba nimesikia, Bwana, iwe ni sumu yoyote ya maono, iwe ni sumu yoyote ya ndoto, sumu ya Wanazareti aliye hai, kila sumu Baba ukaniondolee, kila sumu Yesu ukaniondolee katika jina la Yesu. Wanazareti aliye hai, sema Bwana Yesu, kuanzia leo, Yesu, kuanzia leo, kuanzia sasa ninaenda kuomba, ninaenda kuomba kuanzia sasa, ninaenda kufunga kuanzia sasa, ninaenda kusimama kwenye nafasi yangu.
Bwana Yesu, kuanzia leo, Yesu, kuanzia leo,
Sitakuwa yule mtu anayechagua ibada. Bwana, ibada zote nitahudhuria kwa wakati uliopangwa. Yesu,